Kinachoendelea hivi sasa ni kama mnavyoona ni utaratibu ambao nadhani mzuri sana wa Mheshimiwa Rais kuamua kuzunguka ukumbi mzima meza hadi meza kuweza kuwa karibu zaidi na wasanii ambao wamejikusanya katika ukumbi huu, na kama mnavyoona anachukua muda wake mzuri kabisa kuweza kupiga selfie nao, anavunja ile protocol au tunasema ile itifaki. Namuona Wasi hapo, naye anapata mkono kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Namuona Barbara ambaye anatokea Clouds, naye anaweza kusalimiana hapo. Tunamuona mwana FA akiwa anatafakari jambo, bila shaka yuko kwenye Instagram anatuma hizi picha, anawasiliana na watu mbalimbali. Madam Rita huyo hapo amependeza sana usiku wa leo, hapo katika meza ambayo bila shaka atakaa Diamond na DJ Romy Jones kama mnavyomwona hapo, anapata nafasi ya kupiga picha hizi picha hivi sasa. Kama uko kwenye account za hawa wasanii mashuhuri na kama hujawahi kujiunga nazo kwenye Instagram, huu ndio wakati mzuri hivi sasa kuweza kujiunga nao moja kwa moja, kuweza kupata matukio hapa, matukio yanayotokea hapa moja kwa moja. Haya, sasa hapo yupo katika meza karibu za nyuma nyuma hivi za ukumbi. Namuona Helen Kazimoto huyo hapo, mwanadada ambaye katika mavazi yake na jinsi anavyojitoga mwilini, kama hujamzoea unaweza kuwa unamshangaa siku za kwanza, lakini amependeza sana usiku wa leo. Wote wako nadhifu. Ukumbi huu kwa siku ya leo sio ukumbi huu na sherehe hii, tumeambiwa kwamba hawakutaka iwe shughuli ya protokali nyingi, mlolongo mkubwa au viongozi wengi kualikwa. Kwa hiyo tumemwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Said Meck Sadik yupo hapa, Mheshimiwa Comrade Abdurrahman Kinana naye vile vile yuko hapa. Pia tumeweza kuona Nape Nnauye ambaye ni katibu mwenezi. Namuona Martin Kadinda kakatiza hapo, timu hiyo inaingia imechelewa kidogo. Wasanii wako wote ambao unawapenda kila mmoja, mtaweza kuwa mnawatambua nyumbani, mnaweza kudadisi huyu ni nani, yule ni nani. Waheshimiwa hao ndio ambao haswa wameweza kuja kushiriki hapa kwa pamoja. Vijana wapo wengi zaidi, wapo wazee wachache. Nimemwona mzee Kinki Key amekaa katika moja kati ya meza, bila shaka atakuja kujitokeza kama mnavyomwona hapo. Kwa upande wa Bongo Movies, meza ya heshima kabisa karibu na kwa Mheshimiwa Rais, na tumaini kwamba nafasi yake nayo itakuja kuweza kuja kusalimiana na Mheshimiwa Rais. Nimemwona Doki kwa mbali kidogo, kwa muda mrefu sana hamjamsikia, anaigiza, anatoa mziki pia vile vile. Wakina dada, wasichana kwa wavulana. Monica huyo mke wake Jose Mara, msanii mahiri kabisa ambaye na usiku wa leo atapata nafasi ya kutumbuiza na mtakuja kumwona jukwani hapo baadaye katika ratiba. Usiku wa leo utasheheni wasanii mahiri kabisa jukwani, wakina Fid Q kama ambavyo tumewatangazia hapo mapema kidogo. Tutakuwa na Ruby, msanii ambaye anaibuka hivi sasa na wimbo wake Yule, atakuwa jukwani kuweza kuonyesha umahiri wake mkubwa sana kiuimbaji. Naam, sasa katika eneo hilo hapo kwa ukumbi nilivyokuwa nimeuona, anaanza kurejea sasa, anafika upande mmoja wa mbali kidogo, wa pembeni kabisa wa ukumbi, ambapo mpaka wachezaji mpira kama mnavyomwona pale, goalkeeper mahiri kabisa Kaseja, naye anasalimiwa hapo. Ma MCs wetu kama ambavyo mmeona, tumeanza na Richie na kutakuwa na MCs wanne na tutawatambulisha kila mmoja jukwani kadri anavyozidi kupanda hapo. Hotuba zitakuwa sio nyingi, mbili au tatu kama nilivyoeleza. Nikki wa Pili atakuwa na ujumbe. Saidi Mdoe huyo naye anasalimiana na Mheshimiwa Rais pale. Saidi Mdoe ni mtaalamu sana wa mziki wa bendi katika kamati ile maalum ama academy maalum ya Kilimanjaro Music Awards, huwa anategemewa sana kufuatilia siku hadi siku, kibao hadi kibao cha mziki wa dansi hapa nchini. Ni unaweza kusema ni encyclopedia ama ni maktaba kuu ya uelewa wa mziki huo. Kila msanii, kila bendi, kila wimbo, kila toleo unaweza kumtegemea aweze kukuambia umetoka lini na umefanya namna gani. Leo kama nilivyowatangazia, watu wameng'aa. Haya, hapo nyumbani mmeshabashiri huyo ni nani na wimbo wake uliokuwa unakwenda kwa mwanae Rizwan. Haya, kama mmemtambua vizuri basi. Haya, kwenye ratiba pia vile vile Mheshimiwa Rais kwa siku ya leo, tukio kuu ambalo litafanyika ni kuwashukuru wasanii, kuwaaga wasanii, lakini akiwa anatarajia kwamba mrithi wake katika kiti cha urais atakuwa ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli, basi atamtambulisha Mheshimiwa Magufuli kwa wasanii hawa ambao Banana Zorro huyo akitoa salamu, watatoa salamu zao, maoni yao, maombi yao yatasikilizwa na rais mtarajiwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi moja kwa moja. Mheshimiwa Rais alipohusishwa katika wazo hili, alikuja kupendekeza kwamba atakaribia katika tukio hili na aliridhia na akasema atakuja na mgombea wa Chama cha Mapinduzi huyo ambaye bila shaka tutampokea ndani ya ukumbi huu baada ya muda mfupi. Kwa taarifa ambazo nazo atakuwepo hapa.